Mimi kama mnavyofahamu naitwa Kanali Martin Msumari. Nimeteuliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuwa kiongozi wa mbio, kiongozi wa kikundi ambacho kinakuja kupandisha bendera ya taifa katika kilele cha uhuru siku ya 9 Disemba. Na zoezi kama tulivyolianza ile juzi, tulitoka juzi lango la Marangu tukaenda mpaka eneo la Mandara. Mandara pale tukapumzika na kupata chakula na kulala. Na jana tumetoka eneo la Mandara tumekuja mpaka hapa Horombo, na mpaka sasa hivi kwa kweli tunaweza kusema kwamba zoezi limekuwa zuri sana, mwitikio umekuwa mzuri sana, na mpaka sasa hivi idadi ya washiriki ni kubwa mno na ni ya kihistoria, kwa sababu ili eneo la Horombo halijawahi kupokea kwa wakati mmoja watu zaidi ya 100, lakini kwa kikundi chetu tu hiki ambacho nakiongoza mimi tuna takribani watu 150. Hatuzungumzii kikundi kingine ambacho kiko tofauti na arrangement hii ya kwetu. Kwa hiyo tunafanya tukio la kihistoria katika kuadhimisha uhuru wetu miaka 60 iliyopita, na tuna matumaini kabisa kwamba siku ya kesho tutapanda kilele cha Kibo na tutapanda mpaka Uhuru Peak ili siku ya tarehe 9 tuweze kuweka bendera ya uhuru katika kilele cha uhuru pale. Zara Tours kwa kweli ni kampuni moja ina sifa kubwa katika kupeleka watalii maeneo mbalimbali, hususani kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa kweli Zara Tours wamefanya kazi nzuri sana. Vifaa vya kupandia mlima, waongozaji mlima, wabebaji mizigo, upande wa chakula, kwa kweli wamejitahidi sana. Vile vile unavyowasifia Zara hauwezi kuacha kuwasifia TANAPA, ambao wao ndio wameweza kuweka miundombinu na wenye dhamana ya mlima huu pamoja na mamlaka ya KINAPA. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana, kwa kweli sifa za pekee ziwafikie viongozi wetu wa KINAPA, viongozi wa TANAPA na Wizara ya Maliasili na Utalii nchini. Safari ni nzuri. Safari ni nzuri kwa maana ya kwamba tulivyoanza kutoka lango la Marangu mpaka kufika eneo la Mandara ilikuwa ni msitu wa mvua, rainforest. Kwa hiyo kulikuwa kuna ndege, kulikuwa kuna wanyama, kuna mito, kulikuwa kuna maua, kulikuwa kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mandhari ya kuvutia sana, na wakati mwendo tulipokuwa tunakwenda tulikuwa tunazidi kuona mandhari ikibadilika kutoka eneo la Mandara kuja mpaka hapa Horombo, mandhari na yenyewe imeenda kubadilika. Ile miti mirefu imekwenda ikapungua. Sasa hivi tunakutana na vichaka vifupi katika hii climate ambayo inaitwa Heather and Moorland. Kwa hiyo tumefika hapa, mandhari kidogo baridi imezidi kuwa kali, hali ya oxygen imezidi kupungua, lakini mandhari ya picha inayoonekana kwa kweli inavutia sana.
Kwa jina naitwa Fatuma Lipende, natoka ofisi ya Rais Ikulu. Kwa kweli safari ni nzuri, ingawa kuna milima ya kutosha, lakini Mungu ametujalia tumefika salama tukiwa na afya njema kabisa. Kizuri ninachoweza kukielezea mandhari. Yaani hata hapa sasa hivi naweza nikapiga picha nikaambia hapa nipo Ulaya, kumbe tunapata gharama, tunafikiria mimi sijawahi kufika Ulaya, kumbe Ulaya Kilimanjaro tu ni Ulaya. Sababu hapa nilipo nikipiga picha mtu nikimwambia nipo Tanzania hawezi kuamini. Yaani ninachowaahidi, kwa sababu nikizingatia maneno ya mama Mheshimiwa Mama Tulia Ackson, yani yale maneno ni magumu sana, kwamba ufikirie wewe umekabidhiwa bendera ya nchi alafu unarudia njiani. Kwa hiyo ina maana kama ni miaka 60 ya uhuru, wewe ina maana yani ungekuwa unaenda unapigania uhuru, ina maana Watanzania mpaka sasa hivi wangekuwa hawajapata uhuru. Kwa hiyo kwa hilo neno tu, lengo langu ni kuifikisha bendera kileleni.